Kupitia sehemu hii ya kupokea na kushughulikia malalamiko kielektronic, kuna kitu nadhani nilipitiwa kusema wakati nazungumzia swala la afisa masuuli kushughulikia malalamiko hasa pale anapoamua kuunda jopo. Sheria yetu mpya ya 2023 inataka afisa masuuli kama ameamua kuunda jopo la kushughulikia malalamiko, anatakiwa afanye hivyo ndani ya siku moja tangu anapokuwa amepokea malalamiko. Kwa hiyo asipounda jopo ndani ya siku moja, ina maana mfumo utamzuia kuunda jopo, utamlazimisha kushughulikia malalamiko kwa ile njia ya kutokuunda jopo. Lakini vivyo hivyo, sheria imetoa muda maalum wa afisa masuuli kushughulikia malalamiko ya mzabuni. Kwa hiyo asiposhughulikia ndani ya muda ulioainishwa katika sheria, kwa sheria mpya ya 2023 ambayo tutaanza kuitumia hivi punde, inataka afisa masuuli ashughulikie malalamiko ndani ya siku 5 za kazi. Kwa hiyo usiposhughulikia malalamiko ndani ya siku 5 za kazi, mfumo utakuzuia kuendelea kufanya kitu chochote, isipokuwa mfumo sasa utampa mzabuni haki ya kuwasilisha rufaa. Kwa hiyo hivi vitu ni vya msingi tuvizingatie kwa sababu ni swala la muda na viko kwenye sheria na vimewekwa hivyo katika sehemu yetu hii ya kupokea na kushughulikia malalamiko kielektronic. Sasa twende kwenye zoezi la uwasilishaji rufaa. Endapo mzabuni hatoridhishwa na uamuzi wa afisa masuuli aliyoutoa wakati wa mchakato ule wa zabuni, au afisa masuuli asipoweza kutoa maamuzi yake ndani ya muda ulioainishwa katika sheria, mzabuni ana haki ya kuwasilisha malalamiko ama rufaa mbele ya Mamlaka ya Rufaa ya Zabuni za Umma ndani ya, kwa sasa hivi tunasema siku 7 za kazi, lakini tukianza kutumia sheria mpya tutasema ndani ya siku 5 za kazi. Kwa hiyo naomba tuangalie hii video inamuonyesha mzabuni anawezaje kuwasilisha malalamiko. Ataingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo mzabuni ataingia kwenye akaunti yake, atachagua complaint, lakini ataenda kuchagua ongoing complaint. Na kwa nini ni ongoing complaint? Simama kidogo. Na kwa nini ni ongoing complaint? Ni mwendelezo wa malalamiko kwamba alishawasilisha kwa afisa masuuli, sasa hivi anataka kuwasilisha rufaa. Kwa hiyo ni jambo lile lile, tenda ni ile ile. Kwa hiyo atakuja kuchagua ama atabonyeza hiki kitufe kimeandikwa ongoing complaint. Lakini akishabonyeza kitufe hicho, tayari mfumo, tusimame kidogo hapo. Tayari mfumo utakuwa umesha detect kwamba ulipokuwa unalalamika katika hatua ya kwanza, ukiwasilisha malalamiko kwa afisa masuuli, ulisema lalamiko lako linatokana na linatokea katika hatua ya tunaita during cool off period, yani wakati wa kipindi kile cha kusubiri malalamiko kutoka kwa wazabuni. Ile cool off period tuliifafanua pale asubuhi. Kwa hiyo tayari ulishachagua hivyo katika hatua yako ya malalamiko ya awali. Kwa hiyo hata unapowasilisha rufaa, tayari mfumo unatambua kwamba lalamiko hili linatokea katika hatua gani ya mchakato wa zabuni. Kwa hiyo ukishachagua actually huchagui, utabonyeza tu kitufe kinasema endelea na hatua unayotaka kwenda. Lakini ukifungua hii window iliyofunguka utakuta kuna hiki kitufe kimeandikwa tender a complaint, na kitakuwa kimefafanua afisa masuuli alitakiwa atoe uamuzi ndani ya siku ngapi, lakini uamuzi pia wa afisa masuuli utauona ndio umewekwa hapo na una kiambatanisho chake. Ndio huu sasa ukiusoma ukakubaliana nao utabonyeza close complaint kwamba sasa nimekubaliana na maamuzi ya afisa masuuli, siendi mbele. Lakini kama hujakubaliana na maamuzi ya afisa masuuli utabonyeza hiki kitufe kimesema lodge appeal to PPAA. Ukibonyeza hiki kitufe itafunguka hii sehemu ambayo itakutaka actually ukubaliane na masharti ya kuwasilisha rufaa PPAA. Kwa hiyo utatakiwa tu kukubaliana nayo ili uweze kwenda kwenye hatua zinazofuata.
Sasa ukishakubaliana nayo tayari, mfumo utakupeleka katika sehemu ambayo utatakiwa sasa kuwasilisha ama kuweka taarifa zako za msingi zinazohusiana na rufaa husika. Turudi nyuma kidogo pale tuangalie kwenye grounds of appeal. Tusimame hapo. Sawa. Kwa hiyo ina maana mzabuni umepata majibu ya taasisi nunuzi kuhusiana na lalamiko lako ulilolipeleka awali. Tusimame kidogo hapo. Ulilolipeleka awali hujaridhika. Kwa hiyo hii window ikifunguka itakuruhusu uainishe sababu za rufaa, tunaziita grounds of appeal. Itakuruhusu uwasilishe ni sababu gani zinakufanya hukuridhika na uamuzi wa afisa masuhuli. Lakini pia utatakiwa uelezee ni nafuu zipi ama remedies zipi unazoziomba mbele ya mamlaka ya rufani. Kwa hiyo vyote hivi utaviainisha katika window hii itakayokuwa imefunguka, na tunasisitiza tu kwamba taarifa hizi zijazwe kwa ufasaha, kwa sababu itakapofika kwenye hatua ya kusikiliza shauri hatutegemei uje na sababu mpya za rufaa nje ya hizi ambazo utakuwa umeziainisha katika sehemu hii ambayo mfumo umekupa nafasi. Lakini pia hatutegemei utakuja na kitu kipya ambacho hata hapo awali hukukipeleka kwa afisa masuhuli. Labda kitu hiki kipya kitokane na majibu ya afisa masuhuli kwenye malalamiko yako uliyoyawasilisha mbele yake. Lakini pamoja na hivyo, ukisha ainisha sababu za rufaa, utaainisha nafuu unazoziomba, lakini pia utaainisha unadhani siku ukiitwa kwa ajili ya kusikiliza rufaa utakuja na watu gani ambao wanaifahamu ama wanafahamu swala unalolilalamikia. Na katika hili PPAA ama kanuni zinazoongoza usikilizaji wa rufaa wa PPAA hazina masharti, sio lazima uwe mwanasheria, unaweza akaja mtu yoyote mwenye ufahamu wa jambo hili. Lakini huwa tuna tamani wanaokuja pia ni vyema wakawa wanajua hata hizi legal complications zinazoweza kujitokeza katika zoezi zima la usikilizaji wa shauri. Tusimame kidogo hapo. Na katika hili kwa nini tunasema hivyo? Unaweza ukakuta mzabuni amewasilisha rufaa kwa taratibu zilizopo, lakini labda upande wa taasisi nunuzi wanavyojibu zile hoja za rufaa wanakuja na tunaita mapingamizi ya kisheria. Sasa yale mapingamizi ya kisheria kwa mzabuni ambaye hajaweza kuwa na background ya sheria anaweza akapata changamoto kuyajibu. Lakini kama una uwezo huo, sio lazima sana uweke mwanasheria, ni kadri wewe unavyoona, unavyolifahamu swala husika unalolilalamikia. Lakini mwisho wa yote tunasema ukienda kutafuta haki, basi ni lazima na wewe uwe umejipanga ili kuhakikisha haki yako haipotei, hata kwenye tunaita technical issues, masuala yale ya kitaalamu yasisababishe ukapoteza haki yako. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshawasilisha taarifa za wale watakaohusika katika shauri, lakini kama una nyaraka yoyote ambayo unadhani unaweza ukaambatanisha, basi utaiweka hapo ili iweze kusupport shauri lako, lakini baadaye utahifadhi hizi taarifa na mfumo utakuuliza unataka kuendelea mbele. Ukisema ndio, basi mfumo utakupeleka, I mean, utakuletea form. Sasa hii form inakuwa automatically generated from the system, lakini ndio inakuwa imebeba zile taarifa zako zote. Utaona itaonyesha zile grounds zako za rufaa, lakini hata kina nani ulisema watahudhuria rufaa hii, taarifa zako zote zitakuwa zinaonekana. Kwa hiyo ukisha proofread hii form ukaona iko sawa, utatakiwa kuisign kwa kuingiza zile key phrase ambazo tunafahamu wote kwamba kwenye michakato ya zabuni ili uruhusu documents zako ziende, unatakiwa kuingiza key phrase, ndio unakuwa umesign actually document hizi unazoziwasilisha. Kwa hiyo ukifanya hivyo, definitely PPAA form number 1 itakuwa imezaliwa, na hii itakuwa imecontain sababu zako za rufaa na kila unachokiomba katika rufaa hiyo husika, na automatically form hii inakuwa imeshawasilishwa kwenda PPAA. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao mzabuni anatakiwa kuzingatia wakati wa uwasilishaji wa rufaa. Kwa hiyo fomu hii ikishatengenezwa, definitely taarifa hizi zitakuwa zimefika PPAA, lakini Pamoja na kwamba fomu hii itakuwa imeshapokelewa PPAA, system itamruhusu mzabuni kuweza kuboresha taarifa zake za rufaa ndani ya siku 3 za kazi tangu amewasilisha rufaa yake. Kwamba inawezekana ukakumbuka kwamba wakati unatengeneza rufaa yako kuna vitu ulivisahau, lakini unadhani ni vya msingi uweze kuviongeza. Kwa hiyo system inatoa hii nafasi ya kuweza kuamend ile statement ama wasilisho lako la rufaa uliloliwasilisha. Labda tu tuangalie hii video inaonyesha ni katika namna gani mzabuni anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kikubwa unatakiwa uingie tena katika akaunti yako iliyoko kwenye NeST, utachagua appeal and complaint, utachagua ongoing complaint, utachagua tenda unayoilalamikia. Kama kawaida tunafuata zile procedure za awali, tenda yako iko katika hatua gani, utapata taarifa zote za hiyo tenda. Utakuja, utachagua tenda la complaint, patafunguka hapo. Uzuri wa mfumo una rekodi taarifa zote unazoziwasilisha. Tusimame hapo. Una rekodi taarifa zote unazoziwasilisha. Kwa hiyo hata ile rufaa yako ulioiwasilisha tayari itakuwa imebaki hapa kwa ajili ya record. Lakini sasa tukifika hapa chini kuna vitufe viwili, kuna kimoja kina rangi nyekundu kinasema withdraw of appeal, na kuna kingine kina rangi ya blue kinasema amend appeal. Actually hiki cha withdraw of appeal ukikibonyeza ina maana umefuta rufaa yako, kwa hiyo hutoweza kulalamika tena. Nakumbuka jana kulikuwa kuna swali hapa kwamba bahati mbaya nimebonyeza withdraw my tender inaondoka. Ndivyo vivyo hivyo itakavyokuwa pia hata katika uwasilishaji wa rufaa. Kwa hiyo ukibonyeza withdraw for appeal itatoka na haitakuruhusu tena kurudi kwenye uwasilishaji wa rufaa, hata kwa kuomba extension of time, hata kwa kufanya mazingira gani, haitakuruhusu kwa sababu itaaminika kupoteza interest kuendelea na uwasilishaji wa rufaa husika. Lakini hata hivyo pia mfumo unatoa hiki kitufe cha blue ambacho kinakuruhusu kuboresha taarifa zako ama kuamend ile statement of appeal ambayo uliwasilisha kupitia mfumo. Tuendelee. Kwa hiyo kama una withdraw utabonyeza, lakini kama una amend utabonyeza hicho kitufe cha kuamend. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao kwa sasa upo katika moduli yetu hii ya upokeaji na uwasilishaji wa malalamiko. Sasa niseme kidogo kuhusiana na kufuta rufaa. Mzabuni anayo haki kwa mujibu wa sheria kufuta rufaa wakati wowote ule anapokuwa ameiwasilisha kuja PPAA. Lakini namna ya kufuta rufaa iko katika namna mbili. Ukifuta rufaa yako muda wowote kabla ya siku 3 za kazi za kusikiliza rufaa, utaifuta bure, hutotakiwa kulipa gharama zozote. Lakini ukiifuta rufaa yako ndani ya siku 3 za kazi kuelekea tarehe ya kusikilizwa rufaa, basi utatakiwa ulipe wanaita withdrawing fee ama gharama za kuiondosha rufaa kama itakavyokuwa imefafanuliwa katika kanuni za uendeshaji wa rufaa. Kwa kanuni tunazozitumia sasa hivi zinamtaka mzabuni anayefuta rufaa yake ndani ya siku 3 katika kipindi cha kusikiliza rufaa anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 1. Na imewekwa hivi ili kupunguza zile tunaita frivolous complaint. Isije kawa tu una lodge malalamiko yanafika katika hatua fulani, mchakato wa zabuni umesimama, baadaye unaamua kufuta rufaa. Tunatamani rufaa zinazoletwa basi mzabuni awe amesimama katika kuitafuta haki yake. Sasa rufaa ikishawasilishwa PPAA ni kitu gani kinatokea? Kwanza atakayepokea taarifa kwamba kuna rufaa imewasilishwa PPAA ni katibu mtendaji, na pia atakayepokea taarifa pia lakini hataweza kufanya any action ni naibu katibu mtendaji upande wa kushughulikia rufaa ama upande wa shughuli za kitaalamu katika mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Lakini kitakachotokea, katibu mtendaji akipokea rufaa atatoa taarifa kwa wazabuni, actually, sorry, kwa taasisi nunuzi inayolalamikiwa na wazabuni pia watapata taarifa. Lakini tuanze na taasisi nunuzi. Kwa upande wa taasisi nunuzi, atakayepokea taarifa kwamba kuna rufaa ni accounting officer na head wa PMU.
Kwa hiyo nikiri kwamba kuna wazo tulilipata asubuhi hapa kwamba hata kwenye ile level ya malalamiko kutoka kwa wazabuni kwenda kwa afisa masuhuli, basi tuongeze na HPMU awe anapata notification huku kwenye level ya rufaa hilo lilizingatiwa. Kwa hiyo naamini hata kwenye level ile ya malalamiko kwa afisa masuhuli tutalifanyia kazi. Lakini pia hii notification kwamba kuna rufaa imewasilishwa dhidi ya taasisi nunuzi itakwenda pia kwa mzabuni aliyependekezwa kupewa zabuni kama yupo. Katika hili litatokea katika mazingira gani? Tunaamini ya kwamba kwenye yale malalamiko ama migogoro inayotokea wakati wa kipindi cha cool off period au during cool off period, lazima katika hatua hiyo kuna mzabuni aliyependekezwa kupewa kazi husika. Kwa hiyo mfumo utatoa ruhusa kwa mzabuni aliyependekezwa kupewa kazi husika kuiona rufaa iliyowasilishwa. Definitely itakuwa inapinga ile tender process na in a way itakuwa inaweza kwenda kuathiri haki yake ya yeye kupewa zabuni. Kwa hiyo mfumo utamruhusu mzabuni huyu kuweza kujiunga katika rufaa hiyo. Lakini pia mfumo unatoa taarifa kwa wazabuni wengine wote walioshiriki kwenye zabuni ile kwamba kuna rufaa. Kwa hiyo mchakato wa zabuni hii utakuwa umesimama kwa muda. Kwa hiyo vyote hivi vitafanyika kupitia mfumo. Lakini pia tuzungumzie sasa accounting officer amepokea malalamiko, amepokea sorry rufaa kutoka PPAA, yeye role yake itakuwa ni nini? Obvious, ataishusha rufaa ile kwa afisa anayefahamu mchakato huo na kutaka aandae tunasema majibu ama ajibu hoja za rufaa. Lakini yule anayeteuliwa kufanya hivyo definitely atapata taarifa kama wote tunavyofahamu kupitia email zetu. Kwa hiyo mtaalamu huyu naye ataingia kwenye akaunti yake, lakini pia ataenda kuandaa majibu ya rufaa kama vile itakavyokuwa imetakiwa. Lakini katika hili tunaomba tusisitize kwamba mzabuni akilalamika au akiwasilisha malalamiko kwenye ground labda 1, 2, 3, 4, labda ziko 4, unapowasilisha majibu ya rufaa husika unatakiwa pia ujibu hoja zote zinazokuwa zimeletwa mbele yako. Tusijibu ile kwa ujumla tu kwamba sisi tunasema mzabuni A amekuwa fairly disqualified from the tender process, lakini unakuta mzabuni A amesema hapana, ground ya kwanza wamesema sikuweka power of attorney, mimi power of attorney nimeiweka kama ilivyokuwa, nimefuata format iliyokuwa kwenye mfumo. Wanasema sijaweka bid sijui securing declaration, mimi nimefuata format iliyokuwepo. Kwa hiyo ni vizuri katika kujibu maswali ama hoja za rufaa tukajaribu kujibu yale yote ambayo yamewasilishwa na mleta rufaa ama mlalamikaji. Na yule afisa aliyekabidhiwa kazi ya kuandaa hoja za majibu ya rufaa, akikamilisha zoezi hilo atapeleka taarifa yake kwa afisa masuhuli akiomba approval au akipeleka kwa ajili ya approval ili majibu yale yaweze kuwasilishwa taasisi nunuzi. Yaweze kuwasilishwa kuja PPAA. Naomba tuangalie hii video inayoonyesha jinsi ambavyo responsible officer anavyoweza kuandaa yale majibu na anavyoweza kuyawasilisha kwa accounting officer kwa ajili ya kupata approval. Huyu ni afisa amepewa jukumu hili la kuandaa majibu. Akishaingia kwenye akaunti yake atakwenda kuchagua kitufe kinaandikwa ongoing assigned appeal. Akikifungua kitaonyesha taarifa ya zabuni husika, kitaonyesha ile statement of appeal ambayo mzabuni ameleta, lakini kitatoa nafasi ya yeye kuweza sasa kujibu hoja za rufaa husika. Kwa hiyo tutaona hapo kuna item imeandikwa 1 inasema response to the ground of appeal. Kwa hiyo atatakiwa kujibu hoja zote zilizoletwa na mzabuni katika rufaa hiyo. Lakini pia atatakiwa kwenda kujibu zile remedies ama nafuu mzabuni alizoziomba, lakini pia ataweza na yeye kuonyesha kwamba tunaona mzabuni huyu hana hoja na sisi tunaomba mchakato wetu usizuiliwe uweze kuendelea mbele. Kwa hiyo vyote ataviainisha katika majibu ya hoja za rufaa. Lakini akimaliza hivyo ataonyesha wakati wa usikilizwaji wa shauri hili ni kina nani wataweza kuhudhuria Kutoka upande wa taasisi nunuzi ambao wana taarifa sahihi kuhusiana na mchakato wa zabuni unaolalamikiwa. Kwa hiyo atawasilisha taarifa zote, ataweza kuweka majina ya maafisa kadhaa ambao wana uwezo wa kushiriki katika zoezi hilo, na kwa upande wa PPAA hatuna limit, unaweza ukaja tu na wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuleta ufafanuzi wa jambo linalolalamikiwa. Lakini kama pia utakuwa una nyaraka za kuambatanisha, mfumo umetoa nafasi ya kuweza kuambatanisha, then utasevu taarifa zako, utakubaliana na ulichokiandika na afisa huyu akikamilisha zoezi zima italeta form tunaita form PPAA number 2, ambayo sasa haya ni majibu ya rufaa, na anakuwa anaweza kuangalia taarifa zake zote alizoziandika. Kwa hiyo akiona ziko sawa, basi anabonyeza hiki kitufe cha wasilisha ama submit, then itakwenda moja kwa moja kwa afisa masuuli kwa ajili sasa ya kupata nini? Kwa ajili ya kupata approval. Kwa hiyo fomu hii ndio hiyo ambayo mzabuni ana, sorry, afisa ununuzi ama HPMU anayekuwa amepewa kazi inajitengeneza kwenye mfumo, lakini pia akiona iko sawa ndio anaiwasilisha kwa afisa masuuli. Lakini pia afisa masuhuli naye ana uwezo wa kukubaliana na yale ambayo yameandikwa kwenye ile form, ama ana uwezo wa kusema hapana, basi yarudiwe ama iangaliwe kwa undani zaidi. Lakini tukumbuke tu kwamba katika haya yote accounting officer anatakiwa kuhakikisha kwamba anawasilisha majibu ya rufaa PPAA. Kwa sasa sheria tunayotumia ni ndani ya siku 5 za kazi. Kwa hiyo time limit pia ni vizuri kuiangalia wakati wa michakato yetu ya kuandaa majibu ya rufaa. Lakini pia accounting officer kama atakubaliana na kile kilichowasilishwa mbele yake, basi na yenyewe mfumo wenyewe utamruhusu yeye kuweza kubonyeza vitufe to play video ya accounting officer, ambapo akibonyeza vitufe vilivyoko katika moduli hii vitamwezesha yeye kuwasilisha majibu ya rufaa mbele ya PPAA. Kwa hiyo atakwenda kwenye lodged PPA complaint, atachagua tenda ambayo inalalamikiwa ama imekatiwa rufaa, itampa kama kawaida taarifa za mchakato mzima, lakini pia itamwonyesha kwamba ana uwezo of course wa kumassign an officer, lakini pia itamwezesha yeye kama accounting officer kureview kile ambacho kimeandaliwa na PPAA, sorry, kimeandaliwa na afisa kwa ajili ya kwenda kuwasilisha PPAA kama majibu ya rufaa. Lakini katika hili tusimame kidogo. Katika hili tunaona kuna mahali pameandikwa request for extension of time. Inawezekana afisa masuhuli kutokana na changamoto za hapa na pale akawa hajaweza kuandaa majibu ya rufaa kwa wakati, anaweza kubonyeza hicho kitufe kitakachomwezesha kuomba nyongeza ya muda in event majibu hayajatolewa kwa wakati, yani majibu ya rufaa hayajaweza kuandaliwa kwa wakati. Hii yote iko katika uwezo wa accounting officer kuweza kufanya hivyo. Lakini kama ameweza kuandaa majibu kwa wakati na anakubaliana na kile ambacho kimeandaliwa labda na afisa wake ama mkuu wa kitengo cha manunuzi, basi mfumo utakuwa umetoa yeye nafasi ya kuweza kuamua anachofanya, anakubaliana na kile kilicholetwa ama hakubaliani na kile kilicholetwa. Lakini akikubaliana nacho kile kilicholetwa, basi mfumo utamwezesha kuandika maneno machache yatakayomwezesha yeye kuwasilisha majibu ya rufaa mbele ya mamlaka ya rufani za umma. Kama kawaida ataingiza key phrase kwamba hizi ni taarifa za msingi zinatoka kwa taasisi nunuzi na kwa accounting officer zinakwenda PPAA kwa ajili ya kujibu hoja za rufaa zilizowasilishwa mbele yake. Kwa hiyo hilo ndio zoezi zima la afisa masuhuli anaweza kulifanya pale anapokuwa amepokea rufaa kutoka kwa mzabuni aliyewasilisha rufaa yake mbele ya mamlaka ya rufaa za zabuni, mbele ya mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Lakini pia tunawakumbusha tu kwamba if PE, yani taasisi nunuzi, kama hataweza kuwasilisha majibu yake ndani ya ule muda ulioainishwa katika sheria, basi mfumo utamzuia kufanya hivyo, labda awe ameomba nyongeza ya muda ya kuwasilisha majibu, lakini otherwise system itamzuia yeye, hataweza kuwasilisha majibu, na PPAA itapata notification kwamba zile siku za taasisi nunuzi kuwasilisha majibu zimekwisha. Kwa hiyo PPAA itaweza kuendelea na hatua zinazofuata baada ya hapo. Lakini kwa upande wa PPAA, tukipokea rufaa, tukipokea majibu ya rufaa kutoka kwa taasisi nunuzi, ni vitu gani tunaweza kufanya? Mfumo pia umeandaliwa katika namna ambayo PPAA kule ndani tunaweza tuka process rufaa hii. Kwa hiyo huku nje kwa mzabuni na kwa taasisi nunuzi utaweza tu kuona kwamba status ya rufaa hii sasa hivi iko wapi. Kwa hiyo vyote vimekuwa included katika moduli yetu. Lakini pia PPAA ikishakamilisha internal arrangement itatoa taarifa kwa wazabuni kwamba je, rufaa hii itasikilizwa kwa namna ipi? Itasikilizwa kwa njia ya wazabuni na taasisi nunuzi kuitwa physically PPAA na kusikilizwa wakiwasilisha hoja zao, tunasema oral hearing, ama PPAA itaamua kufanya maamuzi ya mgogoro uliopo kwa kuangalia nyaraka zilizowasilishwa. Kwa hiyo PPAA ikishaamua mode ya determination ya rufaa iliyoletwa mbele yake, parties watapata notification. Kwa hiyo unaweza ukapata notification ya kukutaka uappear mbele ya PPAA siku fulani na kuwasilisha hoja zako verbally, ama unaweza ukapata notification itakayokutaka uwasilishe hoja zako za rufaa kwa maandishi. Kwa hiyo hivi vyote vimezingatiwa na vimewekwa katika moduli yetu hii. Kwa hiyo inategemea ni namna gani PPAA watakuwa imechagua. Lakini kama utapata notification kwamba shauri lako litasikilizwa kwa njia ya oral hearing, ina maana utatakiwa tu uje siku ya shauri lilipopangwa kusikilizwa na utawasilisha hoja zako na majibu ya hoja zako verbally. Lakini ukitakiwa sasa uwasilishe hoja zako kwa njia ya maandishi, pia moduli hii imezingatia hilo. Kuna taratibu ziko ndani ya, of course, zinaendana na requirements za sheria ambazo tunatakiwa kuzifuata wakati wa uwasilishaji wa hoja na majibu ya hoja za rufaa kimaandishi. Ile ya kuitwa kuja ku appear physically, procedure ni zile zile za kawaida kama tunavyoenda kwenye mahakama za kawaida, zinafuatwa hizo. Lakini kwenye procedure za kufile written submissions ama hoja kwa maandishi, tofauti ya PPAA na mahakama za kawaida ni kwa sababu tu huku muda kidogo ni mfupi wa kuchakata ama wa kuandaa mawasilisho yetu kwa maandishi, lakini haya yote, hivi vyote vimekuwa covered vizuri tu kabisa kwenye hii module ambayo tumeiandaa ya upokeaji na uwasilishaji wa malalamiko electronic. Kwa hiyo tunasema mzabuni akipata taarifa kwamba anatakiwa kuwasilisha hoja za rufaa kwa maandishi, definitely atapata notification kwenye email na atatakiwa kuingia kwenye akaunti yake kama kawaida, lakini atatakiwa pia aandike ama aandae mawasilisho yake ndani ya muda uliopangwa. Na normally mzabuni anatakiwa kufanya hivyo ndani ya siku 3 za kazi. Umepata notification leo, unatakiwa uwasilishe hoja zako kwa maandishi, utatakiwa ufanye hivyo ndani ya siku 3 za kazi. Usipofanya hivyo ndani ya siku 3 za kazi, mfumo utakuzuia. Utakuwa tayari ule muda wako wa kuwasilisha hoja zako kimaandishi umeisha na hautopata nafasi ya kufanya hivyo tena. Kwa hiyo ni sawasawa na wale wanasheria walioko hapa wanajua kwamba wewe ni mlalamikaji, umepeleka kesi mahakamani, usipofika siku ya kesi ama usipowasilisha wasilisho lako kimaandishi kama ilivyotakiwa, consequences za kutokufanya hivyo zitakuwa ni nini? Kwa hiyo hii pia kwa upande wa PPAA imezingatiwa kwa sababu nayo PPAA inafuata masharti ya sheria za kawaida katika kuhakikisha haki inatendeka katika michakato ya kushughulikia malalamiko. To play video. Kwa hiyo tunaona huyu ni mzabuni ameingia kwenye akaunti yake. Kama kawaida atakwenda kuchagua kile kitufe kinachohusiana na rufaa, atakwenda kuchagua eneo lile kuonyesha kwamba anaenda kwenye ongoing complaint, atachagua rufaa anayoilalamikia maana ndio imemletea notification, Definitely atakwenda sasa kuangalia, anatakiwa kuwasilisha hoja zake kimaandishi, kwamba zile hoja za maandishi za mlalamikaji zimeshamfikia yeye. Kwa hiyo na taasisi nunuzi na yeye role yake kuweza kuandaa majibu ya zile hoja za kimaandishi za mlalamikaji, na pia taasisi nunuzi naye ana siku 3 za kazi za kuweza kuwasilisha hoja hizo za kimaandishi akijibu zile hoja zilizoletwa na mleta rufaa ama mlalamikaji aliyewasilisha rufaa. Kwa hiyo mfumo umezingatia haya yote. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika kwenye mfumo, na kama tunavyoona hizi video zinazo play zinatuonyesha jinsi ambavyo procedure ilivyo ya kawaida, ni kufuata tu requirements zile zinazoelekezwa katika system hii. Sasa tu play hii video ambapo accounting officer ameshapokea notification, kuna hoja za majibu, hoja za maandishi zimeletwa na mleta rufaa. Kwa hiyo na yeye anatakiwa kuandika kutokana na zile hoja, anajibu kama kawaida. Atafuata hizi taratibu zetu za tunazozifuata za kawaida kabisa, ila tusimame kidogo hapa. Akija kuangalia, anatakiwa specifically, kwa sababu kilichoko mbele yake ni kujibu hoja za maandishi za mleta rufaa. Kwa hiyo lazima akabonyeze kitufe kinasema lodged written submissions. Kwa hiyo hapa akibonyeza ataona zile hoja ama maandishi yaliyoletwa na mleta rufaa ya kuhusiana na rufaa husika, yani alikuwa analalamikia nini na hoja zake za msingi katika rufaa hii ni nini. Kwa hiyo akibonyeza hiki kitufe definitely kitampa access sasa yeye kuona mrufani amesema nini kuhusiana na rufaa aliyoiwasilisha. Tuendelee. Kwa hiyo tusimame kidogo. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo mfumo unatutunzia kumbukumbu. Yaani kila kitu kipo tangu alipowasilisha malalamiko kwa afisa masuhuli, majibu ya afisa masuhuli, form zile ya rufaa iliyokuja PPAA, form ya majibu ya rufaa iliyotoka kwa taasisi nunuzi na taarifa zingine zote za msingi zinazohusiana na zabuni hii, lakini pia hata ile fomu iliyomwita, iliyompa wito wa kumfahamisha kwamba rufaa hii itatatuliwa kwa maandishi, ataziona zote ziko katika mfumo. Yani kifupi ni kwamba itatusaidia kukeep record ya proceedings zote zinazohusiana na mchakato wa zabuni, lakini hata mchakato wa malalamiko unaotokana na zabuni husika. Tuendelee. Kwa hiyo jukumu la taasisi nunuzi ni nini? Akishaona zile hoja za maandishi za mleta rufani, ataona kwamba anapewa time limit kwamba hoja hizi natakiwa kuzijibu ndani ya siku 3 za kazi, na akishafanya hivyo definitely accounting officer atachagua mtu anayetakiwa kuandaa majibu ya hoja hizi, atamwasaini jukumu la kufanya hivyo. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba tunatakiwa kuzingatia muda wa sorry, tunatakiwa kuangalia emails zetu, notifications tunazopata ili tusijikute tunakuwa nje ya muda ulioainishwa katika aidha kushughulikia malalamiko ama hata katika kujibu hoja za rufaa ama kuandaa mawasilisho yetu yanayohusiana na rufaa hizi za michakato ya ununuzi wa umma. Kwa hiyo tumeona kwamba afisa masuhuli baada ya kupokea maandishi ya mlalamikaji, naye anashusha jukumu hili la kujibu hoja za kimaandishi za mlalamikaji kwenda kwa afisa ambaye ana uelewa wa swala husika. Kwa hiyo tu play hii video ambapo sasa huyu afisa ambaye amepewa jukumu hili la kujibu hoja za rufaa, hoja za kimaandishi za mleta rufaa, ataingia kwenye akaunti yake kama kawaida, atachagua hiki kitufe kinachozungumzia mambo ya appeal and complaint, atakwenda kwenye assigned assignments zinazotokana na malalamiko, ataenda kuchagua kitufe kinasema ongoing appeal written submissions. Akibonyeza hiki kitufe definitely atakwenda kuona taarifa zote zinazohusiana na malalamiko na mchakato huo wa zabuni, lakini ataenda kuona pia mlalamikaji amewasilisha nini kwa maandishi, na yeye ataweza kuandika hoja za na kujibu hoja zile za mleta rufaa kwa maandishi. Akimaliza atabonyeza hiki kitufe kitakachomwezesha yeye kuwasilisha majibu ya hoja kwa afisa masuhuli ili na yeye aweze kuziwasilisha PPAA katika mfumo. Kwa hiyo akimaliza jukumu lake hili Afisa masuhuli naye kwa upande wake tuendelee na hii ya afisa masuhuli. Kwa upande wake naye atapokea sasa kwamba niliassign kazi, mtaalamu ameleta majibu ya hoja za rufaa. Kwa hiyo naye atafungua kwenye eneo la complaint, ataenda kuangalia kwenye hili eneo la complaint specifically, ataenda kuangalia zile written submissions zilizowasilishwa. Akifungua ataona hoja za mlalamikaji zilikuwa nini na kitu gani afisa wake amewasilisha. Kwa hiyo akikubaliana na kile kilichowasilishwa, definitely ata approve ama anaweza kukataa, lakini aki approve basi anaweza kusubmit kwenda PPAA, lakini akikataa anaweza akatoa maelekezo mengine juu ya ujibuji wa hoja zile za rufaa. Kwa hiyo hiyo ndio process ambayo inafanyika kwa upande wa afisa masuhuli anapotakiwa kuwasilisha andiko lake kwa maandishi. Lakini pia mfumo umetambua haki ya mleta rufani kuweza kujibu hoja za kimaandishi zilizowasilishwa na taasisi nunuzi kama atakuwa na haja ya kufanya hivyo. Lakini pia tunaona hii si lazima, anaweza akawasilisha, anaweza asiwasilishe, inategemea na yeye ataona kuna haja ya kufanya hivyo au la, lakini hiki pia kimekuwa considered katika hii module ambayo tumeitengeneza. Lakini baada ya hapo PPAA itakaa na kureview taarifa zilizowasilishwa mbele yake, na baada ya hapo itaangalia hoja of course zilizoletwa na parties, na baadaye itatoa hukumu yake, na hukumu hii ikikamilika itatolewa kupitia mfumo na parties wote walioshiriki kwenye rufaa watapokea rufaa hiyo kupitia mfumo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na washiriki, hiyo ni hatua ya uwasilishaji wa rufaa na jinsi ambavyo taasisi nunuzi inaweza kujibu hoja za rufaa na jinsi ambavyo inaweza kushughulikiwa na mzabuni kuweza kupata majibu ya rufaa yake aliyoiwasilisha mbele ya PPAA. Kwa hiyo hivi vyote tulivyovifafanua hapa vimekuwa included ama considered katika moduli yetu hii ya kupokea na kushughulikia rufaa.